Kuja na sadaka mfalme wa amani. E Mungu, tazama sadaka hizi mfalme wa amani, zikapate kibali mahali hapa mfalme wa amani, zikapate kunena kama sadaka ya ule mama mfalme wa amani alipotoa senti 200 mfalme wa amani, Yesu Kristo kapata kuisikia mfalme wa amani. E Mungu, kazidi kuwabariki mfalme wa amani. E Mungu, tazama wanaposema sadaka ni ndogo mfalme wa amani, lakini sio ndogo mbele zako Yesu Kristo, ndio unajua mioyo yao waliotoa mfalme wa amani. Yesu Kristo kazidi kuwabariki mfalme wa amani. Wale walipomega ukaja maradufu na maradufu mfalme wa amani. Walipotoa Yesu Kristo kapajaze mfalme wa amani. Katika jina la Yesu. Yesu, angalia mkini wametoa katika elimu ya watoto wao mfalme wa amani. Yamkini wametoa juu ya uchumi wao mfalme wa amani, juu ya kilimo chao, juu ya biashara yao mfalme wa amani, juu ya maisha yao kila siku Yesu Kristo. Yesu Kristo ukapate kuwalinda mfalme wa amani. Pale kulipo udhaifu Yesu Kristo ukapaimarisha mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, linda familia zao, linda ndoa zao mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee mfalme, tazama ulisema dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane mfalme wa amani. Ee Mungu, tazama wamekuja mahali hapa. Yesu Kristo ukapate kuwalinda mfalme wa amani.
Ya Mungu kubwa mno, kwa sababu Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Hatujui sana kwamba ni wazo gani mlilokuwa nalo hata mkaweza kufikiri hiki kituo, lakini hilo wazo ambalo mlilolipata basi lilikuwa ni wazo la Mungu, si kwa akili zenu wala sio kwa nguvu zenu, lakini hiki mlichokileta ni kikubwa mno, kwa sababu hata yule mwanamke alikuwa na senti 5 alivyoitoa ilikuwa ni kubwa kuliko wale ambao waliotoa mamilioni wakatoa kila kitu. Mngeweza mkasema kwamba hatuendi, yamkini hii fedha tuifanyie mambo ya familia yetu, maana tunajua hakuna pesa ambayo haina kazi. Lakini kwa huu moyo mliouonyesha, yani mimi tu niwashukuru, niseme jamani, pale mlipotoa, hebu Mungu aende akawakumbuke. Yamkini mmemjaribu Mungu, yamkini kwenye elimu, yamkini kwenye uchumi, yamkini hata kwa kupitia huduma ambazo mnazokuwa mnazifanya. Yamkini mmetoa, mnamwambia Mungu, yamkini tutoe kwenye hatua moja tupeleke kwenye hatua nyingine. Basi hebu Mungu aende akawakumbuke. Yaani mbarikiwe sana. Karibuni sana. Kwa kweli tumepata faraja hata kwa kuwepo kwenye hili eneo, maana ni heshima kubwa sana. Biblia inasema kwamba anayemkaribisha nabii naye anapata heshima ya kinabii. Kwa hiyo ni kwamba nabii huyu aliyeingia kwenye malango yetu, tunaamini kwamba hayatakuwa bure, maana hata mavumbi ya miguu yake atakapoyakung'uta, basi baraka za Mungu zitaendelea mahali hapa.
Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Amina.
Ninamwamini Mungu.
Amina.
Nimepokea kielelezo hiki ambacho mmekileta, nimekipokea. Nitangaze tu kwamba nimekipokea, na lazima Mungu atafanya jambo.
Amina.
Mungu hawezi kunyamaza kwa sababu kituo hiki kuwa hapa, huwa nilikuwa namwambia mtendakazi wangu mmoja hapa, namwambia kwamba kufanya hii kazi ni karama, kulea watoto ni karama, ni huduma. Na kwa kuwa mpo ambao ni dira yao watoto, nina uhakika hata mwaka huu tuliopo, mpaka wale ambao watakuwa hawajafika level nzuri watafika level nzuri.
Amina.
Nina uhakika hakuna mahali ambapo niliwahi kusimama Mungu akanyamaza, hata hili hatanyamaza.
Amina.
Pale ambapo mnaona kwamba ni mahali pagumu, ni mlima, nimetangaza rasmi kama nabii au kama mpakwa mafuta wa Mungu kwamba nimefika hapa, lazima kila milango iliyokuwa imefunga ifunguliwe na mkamuone Mungu katika kila eneo.
Amina.
Na nataka niwaahidi kwamba tutarudi tena,
Amina.
tutarudi tena, lakini nina imani kubwa, na imani kubwa sana Kwamba mwezi huu tuliopo wa 5 kuelekea mwezi wa 6 kuna kitu Mungu atakifanya kikubwa ambacho hata nyinyi mtaziba masikio, mtafunga macho kuhisi kama mko ndotoni, lakini kumbe ni kitu real ambacho Mungu amekitenda.
Amina.
Watoto mlioko mahali hapa, sisi ni wazazi wenu wa kiroho na wa kimwili pia. Hakuna mtu yoyote yatima hapa, mna wazazi, na tutasimama katika kila hatua mpaka tuhakikishe ndoto mlizo nazo zinatimia, na kwa uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekana, ili tu muwe na imani kwamba nabii amelipokea. Asante.